And video yetu ya sasa hivi kuna habari ambayo ina trend huko Instagram kuhusu Aby Chams akimuongelea vibaya. I don't know kama ni vibaya, alikuwa akimuongelea Paula. Sasa inaonekana kwamba kama vile kuna sokomoko huko limetokea kati ya team Paula na team Aby Cham. Hebu kwanza msikilize hapa jinsi gani ambavyo Aby Cham alikuwa akimuongelea Paula.
Aby Cham.
Mimi sioni muhimu kuongelea watu ambayo hata hatujui kazi zao ni nini, ila tu kutrend kwa sababu ya kudate wanaume. Kwa sababu mimi sioni,
Kama unavyosikia katika hii video, Aby Cham nafikiri alikutana na waandishi wa habari akaulizwa, Aby Cham ndiye akasema kwamba hawezi kumuongelea mtu ambaye hajulikani kazi yake mjini, ambaye ndo Paula, bali kazi yake ni ana trend kwa sababu ya wanaume. Na kutokana na hii comment, kusema za kweli, team Paula wamekuja juu, akiwemo JumaLokole.
sababu mimi sioni.
JumaLokole amekuja juu kutokana na hiyo comment ambayo Aby Cham alikuwa akiongea huko, na JumaLokole amesema kwamba amemwambia Aby Cham kwamba anasema kwamba mtoto wa watu maskini ya Mungu amejitulia zake kimya, lakini bado watu wanataka kumtafutia kiki hapo hapo. That is ni now hiyo hizi habari ambazo zimeingia sasa.
Alafu hapa ni recently, ni now.
Anasema that is 100% bullshit, disrespectful.
Sina cha kuongea.
Umeona? Sasa inavyoonekana kama kuna mtu ameongea kuhusu hiyo team Paula, afu Juma akaja akaiposti katika Insta story yake, na hapa JumaLokole akasema kabisa kaona hana la kuongelewa, kaanza kutafuta trend kinguvu.
Okay. Instagram.
Huo mfano aliuachia JumaLokole hapa.
Sina cha kuongea.
Yaani hiyo ndio tabia yake.
Ehe. Alafu pia JumaLokole amesema kwamba amemwambia Aby, tukiamwaga ya kwako ambayo wazazi wako hawayajui, tusionane wabaya please. Hiyo kiki unayotafuta kumuongelea mtu asiyetaka kukusemesha itakutokea puani. Mama yako ndio wa kwanza kupiga masimu ovyo. Sasa endelea na ujue kuvumilia kwa iko ulichokianzisha. Kwa hiyo kamwambia Aby ajue kuvumilia kwa hicho ambacho amekianzisha sasa hivi. Kusema za kweli, huko mambo ni moto moto huko Instagram, kiki ambayo imeingia sasa hivi kutokana ugomvi wao ambao ulitokana tangu hapo zamani kati ya Aby Cham na Paula. Na ugomvi wao mkubwa ni kwa sababu ya Marioo, kama tulivyokuwa tukifuatilia siku za nyuma kwamba Aby Cham aliimba nyimbo na Paula na Marioo, and then sijui Paula akakataza, sijui yani ni story ndefu ambayo ilitokea huko nyuma, lakini inavyoonekana kwamba Aby Cham bado amerudi tena kumuongelea Paula. Na mimi sidhani, wewe unafikiri hii imekaaje yani wewe kwa upande wako?
Yaani kusema za ukweli, mimi niko team Paula.
Ehe.
Yaani chochote kinachotokea mimi niko tu team Paula, to be honest.
Kwa hiyo wewe hujali kama Aby Cham amesema ukweli. Aby Cham amesema Paula ana shughuli gani mjini, Paula ana trend kwa ajili ya wanaume. Wewe unasemaje?
Sasa huo ni ukweli. Hata kama niko team Paula, yaani yule anasema ukweli, ni kweli. Kwa sisi yaani anaenda kwa mwanaume huyu, anaenda kwa atulii.
Uwezo.
Wewe unaonaje?
Lakini wewe uko timu Paula, unatakiwa umtetee Paula. Huwezi ukasema kama ni ukweli.
Niko timu yake lakini mimi nampenda. Sasa naenda kwa mwanaume ananivunja moyo wangu, itabidi mimi pia nakasirika.
Wewe una wivu kwa sababu na wewe pia unampenda Paula.
Sio wivu, nampenda lakini anaenda kwa mwanaume mpaka mimi mwenyewe ananichanganya.
Ndio una wivu. Lakini sasa hivi Paula sikatulia jamani, amezaa na Marioo.
Sasa ametulia ameweza, lakini sio na mie.
He?
Eh? Sasa mnataka mimi nifanye nini jamani? Mimi pia nimechoka. Mimi kwa kweli hapa namsupport Aby Chams kusema za ukweli.
Wewe usisema kama uko na Paula wewe.
Niko na Paula lakini naona ananichanganya. Mimi nilikuwa namtafuta amenikimbia. Bora Aby Chams huko anamshambulia.
Kusema za ukweli mimi hiyo nanili kauli ya Aby Chams mimi nafikiri labda angeendelea tu kumwacha Paula, kwa sababu Paula mbali na anavyosema kwamba Paula ana trend kwa ajili ya issue za wanaume, mimi sidhani kama hiyo ni ukweli, kwa sababu Paula ana trend ni kwa sababu ya mama yake, lakini it doesn't matter kwa sababu mama yake ni superstar.
Sasa Paula ana career gani? Yaani niko ndo hapo.
Kwa hiyo kama mama yake superstar na mtoto pia ni ehe.
Ni kweli. Mtoto pia yuko guaranteed kwa superstar, ni kweli.
Alafu isitoshe Paula na maduka yake mjini jamani. Huwezi ukasema kwamba Paula ana kitu. Paula ana biashara zake mjini, ni mtoto mdogo.
Amenunuliwa na nani hizo?
It doesn't matter watu wangapi, hata kama watu
Si maduka amefunguliwa juzi hapa tumeangalia kabisa walipost. Sio hata maduka yake ametoa mwenyewe, ametolewa zawadi sijui.
wangapi ambao wanashindwa kununulia hizo zawadi? Watu wangapi wanashindwa kununulia zawadi?
Mimi kwa kweli namuelewa Aby Chams. Yaani Paula career yake ni birthday gifts from boyfriends, ana trend kwa ajili ya wanaume, yaani namuelewa Aby Chams kabisa. Kwa hicho ni kweli.
Mimi kusema za kweli
Lakini unajua anasema love is blind. So maybe my love is blind.
Like, comment, and subscribe.